Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bismi almarufa Adaya Nahimana Aisha Juma min dawlati Burundi. Fakama tushahidun, nahnu alana fi matwari Burundi, jina listiqbali ukhtina alfadila Adaya Alalamia Kito Butoi ma Sheikh Abdi Joni Atau min Janubi Ifriqiya. Naam, wapendwa, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka ziada na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama kawaida mnavyoniona hapa, jina langu ambalo mmelizoea ni Mwalimu Aisha, lakini naitwa Nahimana Aisha Juma katika nchi ya Burundi, tukiwa katika uwanja wa Burundi Melchior Ndadaye. Siku ya leo tumekuja hapa kumpokea mheshimiwa ndugu yetu kipenzi chetu Mwalimu Kito Butoi kutokea South Africa kwa sababu ya kulifikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala, akipresente Burundi kwa kina mama wa Burundi. Na ndiyo maana mnaona tuta katika uwanja wa ndege watu ni wengi mno wamekuja kumpokea. Pia asiakuwa mwenyewe katika msafara huyo, alikuwa na kipenzi chetu mwalimu wetu shekhe wetu Abdi John. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwahifadhi. Tukiwa pia siku ya leo Mwalimu Kito ni mama mayatima. Mayatima mkiwaona hapa wamejaa, ni wengi ambao wamekuja, walikuwa na hamu na mama yao amefanya siku 20 akiwa nje ya nchi ya Burundi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naam, ndugu zangu ambao mnanitazama, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kufika katika nchi yangu ya asali na maziwa. Allah subhanahu wa ta'ala apewe sifa. Nilitoka Burundi, ilikuwa ni tariki 27 mwezi wa 11 majira ya saa 7, nikijielekeza South Africa kwenda kumtangaza Mungu na kwenda kutafutia wale ambao wasiojiweza. Kwa kweli mapokezi South Africa yalikuwa ni ya mfano, yalikuwa ni ya mfano ambayo maishani sijaona. Warundi ambao niliwakuta kule walinipokea sana kwa shangwe na vigeregere, ambao nilikuwa na miaka mingi siwaoni, niliwaona kule. Mashallah tabaraka rahman, tukaweza kuingia katika mkutano mkubwa ambao tulikuwa tumekwenda eko kuweza kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ulikuwa unaitwa ni Tafrija, ulikuwa ni tariki 1. Mkutano huyo ulikuwa mzuri sana na mashallah tabaraka rahman, niliweza kufanya vizuri sana kiasi ambapo warangi rangi South Africa walizubaa sana, kila walikuwa wakiongea wanaongea jina langu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu walimu wangu ambao waliotangulia mbele ya haki, kwa sababu walichangia juhudi iliyokuwa kubwa kuweza kunipa elimu ya kufa, bila kumsahau baba yangu ambaye kwa sasa yuko kaburini, na pia namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mama yangu maisha yaliyokuwa mazuri. Na safari yangu South Africa iliendelea, tulikuwa tunasubiria safari ya kujielekeza Durban, lakini kwa sababu zisizoziwilika safari ile tukaicancel. Pia ilikuwa tujielekeze Joburg, kwa sababu zisizozoeleka safari zote hizo tukazicancel. Lakini tumeacha ahadi kule na si mbali, baadaye tu kidogo tutarudia tena South Africa kwenda kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kukamilisha yale ambayo tuliacha tunawaambia. Ambayo nimeyakuta Burundi, kwa kweli nashindwa la kusema, nashindwa la kusema, sijielewi, sijielewi. Naona hata aibu kuwatazama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye macho, kwa sababu amenipokea ambavyo sitegemei. Maana nimetoka kuwakilisha kama mnavyoona, nimeweza kuwaleteni zawadi iliyokuwa bora hii ambayo mwanamke wa kwanza nimekwenda kuwakilisha Burundi South Africa kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala rasmia. Takbir! Mwenyezi Mungu awalipe wote ambao wameweza kunipokea na pale walipotoa 1 2 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie.
Toa shukurani zangu za dhati kwa chama cha Glama. Chama cha Glama maana ndio ambacho kimenipa mwaliko, na bila kuwasahau wamama wa kundi wana Tushikamane wamenipokea vyema sana.